Gilly Bonny TV.
Yes, imekuwa ni heshima kubwa sana kuitazama Gilly Bonny TV mwanamichezo. Karibu pale popote ulipo, karibu tudundudu sote viwanjani. Jina Mkalo Ahafu Space Winger, ukiniita Ball Boys mwanamichezo tuko huja kosea, lakini ukienda mbali zaidi ukiniita Boli Dancer nayo itakuwa imekaa sawa. Kubwa zaidi kuhusiana na ligi ya kandanda Tanzania bara, NBC Premier League, leo majira ya saa 1 mnyama Simba mwana Lunyasi kumwalika Dodoma Jiji kunako dimba la Benjamin Mkapa badala ya saa 10. Bodi ya ligi wenyewe wameweza kulibadilisha hili. Je, wekundu wa Msimbazi Simba watafanikiwa kuondoka na alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa, yakiwa yamesalia masaa machache kwenda kutazama mbungi itakuwaje? Je, Simba atafanikiwa kumudu Dodoma Jiji ambaye kwa sasa hivi kikosi kipo chini ya mwalimu Masudi Juma ambaye ameshaifundisha wekundu wa Msimbazi Simba misimu kadhaa iliyopita nyuma. Je, Masudi anayejua Simba vilivyo? Je, kujua kwake Simba ndio ambayo leo itakuwa sababu kufanikiwa kuondoka na pointi tatu? Kumbuka tu Dodoma ilikuwa chini ya mwalimu Mbwana Makata, hatimaye naye ameweza kufungashiwa virago vyake kutupiliwa mbali. Tukitazama Simba mchezo uliopita dhidi ya Biashara United, Simba alifanikiwa kuondoka na alama tatu huku akiwa na mabao matatu kibindoni, bao la Papi Osman Sako, vile vile cross nzuri kutoka kwake Show Me Boy Shomari Kapombe, moja kwa moja kwenda katika kichwa cha Mzamiru Yasin Selemba, likihitimishwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Simba iliingia lakini ikimkosa Jonas Gerard Mkude. Je, leo atakuwepo? Ikimkosa Kanuti, lakini vile vile kwa muda mrefu ikikosa huduma ya Tadeo Lwanga. Lakini vile vile kwa upande wa wekundu Msimbazi Simba kwa sasa hivi ikionekana ikitumia wings zaidi, left wing na right wing kuliko katika eneo la kati. Katika eneo la kushoto ikimtumia kwa uzuri zaidi kijana Peter Banda, lakini eneo la kulia ikimtumia zaidi Papi Osman Sako. Sio vizuri sana zaidi vijana hawa wawili kukutana, tunasema 1v1 ni hatari zaidi kuwapa space katika eneo la uwanja, kitu ambacho watakufanya, kitu ambacho hutoweza kutarajia. Lakini taarifa kubwa ambayo nipo nayo hapa, kumkosa naye Tukutu Bernard Super Bernard Morrison ambaye mchezo uliopita aliweza kutokea sabu lakini pakti yake haikuweza kuonekana. Aliweza kuingia lakini partnership yeye na pamoja na Papi Osman Sako ilikuwa ni ndogo sana, lakini kwa mchezo wa leo ataweza kuwa nje kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Lakini tukirejea katika upande wa kikosi cha Dodoma Jiji, kikosi ambacho cheza dhidi ya Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo, kipa namba 1 ilikuwa ni Salumu Salanga, lakini kwa upande wa fullback zote alikuwa na George Wawa, Abubakari Ngalema, lakini vile vile Justin Omari, Jerome Ngeveke, Rajabu Ngalula, Cleophas Mkandala, lakini vile vile bila kumsahau kijana machachari ambaye aliweza kupata bao katika mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting. Hapa namzungumzia Waziri Junior ambaye tayari amekipiga katika klabu mabingwa mara nyingi wa ligi ya kandanda Tanzania bara, Yanga da Afrika, ambao kwa sasa hivi wapo kileleni mwa msimamo wakiwa na pointi 45 huku wakifuatiwa nyuma na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini vile vile bila kumsahau Mcha Ngalema, naye alikuwepo katika kikosi kilichopita. Leo je, watafanikiwa kuondoka na alama tatu? Tukitazama Dodoma Jiji kwa performance ya hivi karibuni, uwezo wao umeonekana umeshuka kuliko mwanzo wa ligi. Uwezo wao ulikuwa ni mzuri kwelikweli, lakini hii leo tuone nini ambacho watakifanya kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wa mwalimu Pablo Franco Martin ambaye amevuka milima mabonde mpaka katika ardhi ya Tanzania, ameweza kuzungumza kwamba Kikosi chake kipo tayari, kikosi chake kipo imara na wapo tayari kwenda kuchukua alama tatu ambazo zinakwenda kuwafanikisha ama zitakwenda kuwapa mwangaza mzuri ama kuleta ushindani mzuri dhidi ya wapinzani wao Yanga. Nao ameongeza kuwa kwamba wanahitaji taji la ligi kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Lakini kwa upande wa Dodoma, mwalimu mpya, je, Masudi Juma leo atakwenda kufanya nini dhidi ya Pablo? Ni kitendawili cha ambacho tunakisubiri hapa, na nimeweza kuzungumza na mashabiki kadhaa hapa kujua je, mashabiki nao wanalipi la kuzungumza katika mchezo wa leo majira ya saa 1. Lakini tathmini yao mashabiki wengi, nilikutana na wekundu Msimbazi Simba na wamedai ya kwamba wanaamini timu yao kwamba leo hii wanakwenda kuondoka na alama tatu. Tukitazama Simba kwa katika mwenendo mzuri, lakini eneo la kati bado alipo vizuri, mbali ya kwamba ujio wa Clatous Chota Chama ambaye ni mzuri sana kupiga katika pasi za mwisho, penetration pass, lakini kuna huduma ambayo inakosekana kwa mtu kama Meddie Kagere, amekuwa na ukata wa muda mrefu kuto kuweza kufunga mabao, lakini vile vile Chris Papa Moshi Mugalu naye ana ukata wa kuto kufunga mabao, lakini yupo nje kwa majeraha. Ngoja tusubiri, muda utaongea. Je, ni Dodoma Jiji ama wekundu wa Msimbazi Simba? Nikwambie tu kwamba endelea kufuatilia Gilly Bonny TV. Hakika kile ambacho chochote kitajiri kunako dimba la Benjamin William Mkapa, sitoacha kukujuza. Nasema tu jino kwa jino, ana kwa ana. Nitakujuza Wadigo kutoka kule mkoani Tanga. Wenyewe wanakuambia kwamba usinene ukamara, usiseme ukamaliza mkalo. Tusubiri kuona wekundu wa Msimbazi Simba atafanikiwa kuidhibiti Dodoma Jiji ambao wana hasira kwelikweli, wanaonekana wana hasira na tayari wapo katika jiji la Dar es Salaam. Na taarifa tu kwamba maeneo ambayo wapo Dodoma Jiji ni Ilala, na nilipata bahati ya kutembelea kambi zao kuzungumza pia na kocha wao wa sasa hivi, na yeye mwenyewe amedai ya kwamba anaijua Simba na atakwenda kuchukua alama tatu. Tusubiri kuona je, alichokizungumza Masudi atafanikiwa kuondoka na alama tatu, atakuja na mfumo gani ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji kuweza kumkabili mnyama ambaye hana hasira kweli kweli. Kwa hivi karibuni katika kombe la shirikisho ametoka kuchapa mabao mawili dhidi ya Berkane ambao watakuja kunako dimba la Benjamin Mkapa. Taarifa njema Gilly Bonny Online TV ama Gilly Bonny TV, tutakuwa sako kwa bako, ana kwa ana, kuhakikisha kwamba mtanange huo tunakwenda kutangaza vilivyo, tutakwenda kukujuza vilivyo. Simba wakikaribisha Berkane katika dimba la nyumbani, watafanikiwa kuondoka na alama tatu. Langu jina Mkalo, full space winger. Nikwambie tu kwamba usiache kushare, kulike na kucomment Gilly Bonny TV.
Gilly Bonny TV.